Me, like I said, this experience in Kenya has been unbelievable. It's been remarkable. It's been nice, but I think I'm too young to go so long without being active. I'm every day.
Ya, ebana, kwa vipi mwanahabari 254 TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Najua mara nyingi umeshajiuliza maswali kibao kuhusu timu ya taifa la Kenya, mchezo wa mpira wa miguu maarufu kama Harambee Stars, wachezaji inakuaje, na vilevile mkufunzi wao ambaye anajulikana kama Benni McCarthy. Huyu ni raia wa Afrika ya Kusini ndiyo ambaye alifika nchini Kenya kuhakikisha kuwa amenoa timu ya taifa ya Kenya. Sasa kuna vitu vingi ambavyo watu wamekuwa wakijiuliza, inakuwaje Benni McCarthy wakati huu ndiyo ni kocha wa Harambee Stars, lakini wakati fulani pia watu wanajaribu kujiuliza inakuwaje ile hali ya timu ya taifa ya Harambee Stars kutocheza mchezo wowote huu msimu ndiyo ama mwaka huu, na vilevile ishu nzima ya kandarasi yake. Sasa Benni McCarthy inaonekana kuna uwezekano wa yeye kuacha kutumikia taifa la Kenya kama mkufunzi wa timu ya Harambee Stars. Huyu ni jamaa ambaye amefanya makuu zaidi, ameexpose vitu vingi ambavyo vinafanyika katika soka ya Kenya na vilevile kuinua vijana, kwa maana ameonyesha kuwa vijana wa Kenya wanaweza katika ulingo tofauti tofauti wa soka ndio, na vilevile kuchipua ndio vipaji tofauti tofauti. Aliwatoa vijana wachanga akawanoa noa, alafu uliona kile ambacho kilifanyika wakati wa CHAN ambapo Kenya ilikuwa pia ni mmoja wa wenyeji wa CHAN ndio katika bara la Afrika. Sasa Benni McCarthy ndio yeye kutoka kuwa mkufunzi wa Harambee Stars ndio, kwa maana anasema kuwa yeye ni mchanga zaidi na inafaa apate kile ambacho tunachokita regular experience kwenye ulingo wa mchezo wa mpira wa miguu. Sasa hapa alikuwa anafanyiwa interview na TV station fulani kule Afrika ya Kusini inaitwa 947.
Me, like I said, this experience in Kenya has been unbelievable. It's been remarkable. It's been nice, but I think I'm too young to go so long without being active. I'm every day on the training pitch, want to improve players. I want to give, and I feel it is holding me back from doing that because you don't have enough time with players. Like, I've not seen them 3 months. When I see them, I'm only going to have a week to do what I can with them. And no, I think when I get to Hugo Broos age, then I want to go back into national team.
National team.
But after this experience with Kenya, yeah, I'm really looking to get back into managing club.
Because I mean, you
Sasa Benni McCarthy akasema kuwa experience in Kenya has been unbelievable. Yaani ule ujuzi ambao ameupata nchini Kenya ni jambo la kupigiwa mfano, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo ame-experience, ame-interact na watu wengi, ame-interact na wachezaji wengi, na vile vile jina lake pia limeinuliwa katika masala ya mchezo wa mpira wa miguu. Alafu akaendelea kusema kuwa the experience with Kenya, I'm really looking to get back into managing club. Nasikia? Getting back into managing club inamaanisha kuwa anataka experience kwenye klabu tofauti tofauti, na vile vile ile experience ambayo yuko nayo yeye hataki ya kuwa anakaa akisubiri mchezo fulani watu waingie kambini watoke hivi na hivi na hivi. Sasa anasema kuwa he is too young to go long without being active. The issue here is being active. Yeah, so inamaanisha kuwa yeye anasema ya kuwa si nzuri ama yeye ajifeel vizuri kama anakaa for so long without being active, ama ile hali ya watu kukua uwanjani, yeye kuonyesha kipaji chake, and it is holding him back. Anasema kuwa jambo hili la yeye kukaa sana bila watu kufika kule uwanjani ama kukua na any game ama mchezo wowote inamhold back, yani ni kile ambacho kinamkomoa yeye kama mkufunzi. Alafu anasema kuwa Is really looking forward to getting back into managing club. Sasa inamaanisha kuwa Benni McCarthy kuna uwezekano wa yeye kutoka kuwa mkufunzi wa Harambee Stars kuenda kumanage clubs ama vilabu tofauti tofauti. Ikikumbukwa kuwa jamaa huyu amekuwa na experience mkubwa sana na ni jamaa ambaye ana kile ambacho tunachokita uchu wa kuhakikisha kuwa wachezaji wameshiriki katika michezo tofauti tofauti na vile vile wamefaulu, si kucheza tu. Kwa hiyo nimefuatilia kwa karibu zaidi ndio angalau nipate kujua hali halisi, hali hii inakuaje na reaction za watu. Newton Ma anasema the guy is on his way out. It is just a matter of when. Na shuku anahepa AFCON. Unajua AFCON pia inakaribia. Sasa watu wanajaribu kujiuliza inakuaje AFCON inakaribia, na Benni McCarthy anasema kuwa anataka experience ambapo yeye yuko active all the time na ni regular games. Sasa ni kama anataka kwenda kucoach club, ndio inaweza kuwa ni club yote barani Afrika ama dunia nzima. Sasa Newton Ma anasema kuwa ni kama Benni McCarthy anajaribu kuhepa AFCON. QB anasema there are two things here. He could stay and shine with AFCON or AFCON could expose him. Sasa huyu anasema kuwa Benni McCarthy angesalia tu aonyeshe ujuzi wake katika mchuano ama dimba la AFCON, ama AFCON imuexpose kama mtu ambaye hawezi. G anasema this just got thrashed 8-0 by Senegal. Play na kumpai and inshallah football and still dream of managing a club. Were it not for Motsepe, he would have been fired by now. QB anasema I hear he wants to coach United, alafu akaweka emoji kadhaa za kucheka. African Ghana anasema I want to manage Kenya. One day I will and the world will witness. United Empire anasema I said it before that he's only with Harambee Stars since he's not yet received convincing offer from Europe. Here we go. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Soha anasema nakumbuka tukisema huku Salim Babu apewe kikosi, he grows with his boys kina Kibet, huyu mguu mmoja iko nje tayari. Sasa huyu anasema kuwa Benni McCarthy mguu bara mguu pwani, kuna wakati fulani akili yake inaweza kuwa ndani ya Harambee Stars, lakini mwili wake ama sehemu yote mwilini mwake iko nje ya timu ya Harambee Stars. Huruni anasema your interpretation of the statement is very wrong. Amemjibu hapa. Odinga Fano anasema I told him he will give up on Harambee Stars and he was like, we Africans don't support our football. Dida anasema he said that from the very first day. Edmond anasema this one has already left. He was just a tourist like others. Adios. Ian Boys anasema work out your wonders ahead and sure is the head coach of Gor Mahia. Yeah, sasa huyu anasema kuwa maybe anaweza chukuliwa na Gor Mahia ndio. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Bashiri anasema Benni McCarthy's next gig is the hottest market. He's Harambee Stars coach till 2027, but club football calls odds are wild. Mwingine hapa anajulikana kama CK anasema is seeing bad things behind the scenes. Eric Musyoki anasema huyu atafika AFCON kweli. Sasa watu wanajaribu kujiuliza maswali kibao kuhusiana na hii ishu nzima ama habari za kusema ya kuwa kuna uwezekano kocha ama mkufunzi wa Harambee Stars ambaye anajulikana kama Benni McCarthy, kuna uwezekano wa yeye kugura ama kutoka katika timu ya taifa ya Harambee Stars na kufika katika klabu yeyote Afrika ya Mashariki, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Kwa maana anasema kuwa anataka kile ambacho tunachokita regular games. Anasema he is too young, hataki ile hali ya yeye kukaa tu anasubiri mshahara wake, alafu tournament ukifika ndio unapata kama kikosi kinatengezwa, watu wanaenda kule uwanjani wanacheza, alafu baadaye mchezo ukiisha hivi unapata tena watu wanaenda mapumzikoni. Sasa yeye anasema kuwa yeye ni mchanga zaidi, is too young for Harambee Stars job. Benni McCarthy. Kwa hiyo kuna uwezekano Benni McCarthy anaweza tuacha, na tutajaribu kufuatilia kwa ukaribu zaidi tuone hali hii itakuwaje, kwa maana hapa yeye anasema kuwa experience with Kenya, he's looking back into managing a club, awe club manager, not the manager of national team.
Kwa maana anasema kuwa experience in Kenya has been unbelievable. Yes, but he's too young to go so long without being active. It is true. Ni kama huyu mchezaji ambaye anajulikana kama Ogam. Unapata kama Ogam is too young, lakini anawekwa kwa bench mara nyingi sana. Sasa unapata kama mtu pia anapoteza kile ambacho tunachokita matumaini katika uchezaji wa mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo utaniambia unajihisije ama how do you feel? Tunaelekea AFCON ndio, lakini Benni McCarthy naye anasema kuwa is too young for Harambee Stars ndio, anataka kuenda kutumikia vilabu ama klabu mahala atapata regular experience and regular actions ndio. Anasema experience in Kenya has been unbelievable, but he is too young to go long without being active and holding him back. It is true, kile ambacho anachosema ni ukweli, kwa maana ile hali ya mtu kukaa inactive kwa muda mrefu anapoteza kile ambacho tunachokita experience yake na vile vile kile ambacho tunachokita utendakazi wa kocha ambaye anahusika katika kuwanoa vijana nchini Kenya. Huyu anajulikana kama Benni McCarthy, raia wa Afrika Kusini, na wakati fulani pia aliwahi kuwa kocha kwenye klabu ya Manchester. Kwa hiyo ni Habari 254 TV, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Ukiwa kule magetoni, vijana mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, ite Habari 254 TV. Kwa hiyo hapa tunaongea kuhusu sports, everything sports, yeah, the local sports. Tunaongea kuhusu SportPesa, Premier League, tunapeana highlights, alafu pia tunaongea kuhusu hivyo vikorombozo vyote ambavyo viko katika mchezo wetu wa mpira wa miguu. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare na kudrop comment yako hapo chini, ndio angalau tupate kujua unajihisije kutokana na habari hizi kumuhusu kocha ama mkufunzi wa Harambee Stars ambaye anajulikana kama Benni McCarthy, ambapo kuna figisu figisu ya kuwa kuna uwezekano wa yeye kutoka kuenda kutumikia vilabu ama klabu yoyote dunia nzima ama barani Afrika. Hapa anaweza ingia hata Gor Mahia na anoe klabu ya Gor Mahia, tuone mambo yatakuwaje.